Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema nisi.
Haleluya. Na pamoja na wanadamu, naye akafanya maskani yake pamoja nao, na watakuwa watu wake, naye mwenyewe atakuwa pamoja nao. Sasa hapa ndio nilikuwa nataka ushike hii mstari mwingine. Wale ambao watakuwa na yeye, nyinyi ataondoa miongoni mwao. Ndio maana kila wakati ukijua uko na Jehova, uelewe hizi vitu zimeondolewa kwa maisha yako. Shetani tu anaweza kuletea mawazo akuonyeshe hizi vitu ziko, lakini kama unamjua Mungu wako utaelewa hizi vitu. Akiwa ako pamoja na wewe, asiko miongoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hiyo mstari inasema naye atafuta kila chozi katika macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo naweza kuapidi kwa jina la Yesu Kristo, kuna watu watatoka hapa Mungu akiwa amefuta machozi kwa maisha yao. Kuna watu watatoka hapa wamekuwa na kilio maisha yao, lakini naweza kuja nikutamkia neno la kinabii ya kwamba ukitoka kwa ile mlango utatoka Jehova akiwa amefuta hiyo machozi kwa jina la Yesu. Utatoka na machozi ya furaha kwa jina la Yesu. Natangaza utatoka na machozi ya furaha kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema wala mauti haitakuwepo tena. Haleluya. Ndio maana natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna roho imekuwa ikikupiga kwa njia moja ama nyingine, ikisababisha mauti kwa baraka zako, ikisababisha mauti kwa nyumba yako, ikisababisha mauti kwa hali yako, hata maisha yako, leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, unapoenda kutoka kwa ile mlango, natangaza utatoka na sauti ya mauti tena. Natangaza utatoka na sauti ya uzima. Natangaza utatoka na uzima kwa jina la Yesu Kristo. Wale walikuwa wametamka mauti kwa jina la Yesu, natamka uzima wa Mwenyezi Mungu, natamka uzima wa Jehova siku ya leo. Wale walikuwa wamekutamkia kuteseka, leo ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, utafurahia neema ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale watakaa na huyu Mungu. Hawa ni wale wako na huyu Jehova. Ni wale ambao wamekubalia kuwe Mungu wao. Hawa ndio tunaambiwa ya kwamba ataondoa machozi miongoni mwao. Haijalishi umelia siku ngapi mpendwa, lakini nimekuja nikwambia there is God in heaven. Ametangaza kuanzia siku ya leo maisha yako inaenda kubadilika. Ametangaza kuanzia siku ya leo kilio tena ina nafasi kwa maisha yako. Ndio maana natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila kilio ilikuwa kwa familia zenu, mahali umetoka kwa hiyo familia, hata hiyo familia yako umesimamishiwa na Jehova. Natangaza hakuna kilio tena, natangaza hakuna kilio tena, natangaza mwanzo mpya. Ya kale yamepita, naomba jambo jipya. Haleluya, jambo jipya, jambo jipya. Praise the Lord. Wala maombolezi, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema kwenu ni kwa kusikazika. Nimekuja nitangaze hivi kwa jina la Yesu Kristo, kwa hii sauti siku ya leo, kwenu hakuna mauti tena. Natangaza hii mwaka hamtazika kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hii mwaka hamtazika kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hii mwaka kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mauti kwa hiyo familia. Na kama kuna mauti ilikuwa imetamkwa, nasimama kama nabii wa Mungu, natangaza hakuna mauti. Natangaza uzima kwa jina la Yesu. Wale wamerushiwa magonjwa ilete mauti, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hiyo magonjwa italeta mauti, lakini mwisho wake ushindi wa Bwana utaonekana. Maana anasema yeye ndio sababisha kila jambo ifanyike kwa uzuri kwa wale wanaompenda. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hakuna maombolezi kwenu tena. Natangaza hakuna maombolezi. Oh my Father, my Father, natangaza kwa nyumba zenu siku ya leo, munaenda kuona mwanzo mpya, maana anaumba jambo jipya. Haleluya! Ni Mungu, sio sanamu, sio sanamu, ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wala mauti haitakuwepo tena, haitakuwepo.
Ni wale wako na huyu Mungu.
Ndio.
Ni wale wako na huyu Mungu.
Ndio.
Ndio maana wapendwa, nawaambia ukielewa nafasi yako na ujue ya kwamba watoto tukae huko nje, tukaeni hapo nje, hapo rudini huko.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukielewa tu nafasi yako, ujue huyu Mungu nafasi, yani uelewe uko wapi ndani yake. Nikwambie ukweli wa Mungu, kuna mambo itakutesa.
Amen.
Kuna mambo itakutesa.
Amen.
Utakuwa unaongea tu, hata kama wamepanga baraka yako isimie, ukiongea tu hivi lazima itakufikia kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama wamesema hiyo baraka itazuiliwa, mimi nimekuja nitangaze kwa jina la Yesu Kristo, hakuna baraka yako itazuiliwa tena, hakuna baraka yako itazuiliwa tena, maana Bwana ametangaza jambo jipya.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni Mungu, sio mchawi, sio mganga, sio anko yako, sio mama yako.
Ndio. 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 Yes.
Hata ukiniangalia sio huyo mzee wako sweetheart, hata huyo bibi yako Anne sio yeye, ni Jehova aliye hai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sio hata huyo mbosi wako, hata kama anakuongezanga mshahara chini ya maji, sio huyo, ni Jehova aliye hai.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya. Ndiye anasema hawa walio pamoja na mimi, hawa wanasema ni Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ndio anasema maombolezo itaondoka, kilio itaondoka, maumivu hayatakuwepo tena. Ndio maana natangaza hivi kwa jina la Yesu Kristo, kama uliingia ukiwa mgonjwa mahali hapa, ninatangaza uponyaji wa Jehova kushukia saa hii.
Ndio.
Kila maumivu ikuondoke haraka haraka, kila maumivu iondoke haraka haraka. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila maumivu ikuondoke. Kama uliingia mahali hapo ukiwa na udhaifu, hiyo udhaifu ikuondoke kwa jina la Yesu. Natangaza iondoke, maana hakuna maumivu tena.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Amen.
Ndio maana nataka nikwambie, wewe achana yale yalikuwepo hapo nyuma, achana na ya last week, achana na ya last month. Nimekuja nikwambie, panga yanayokuja kwa jina la Yesu, panga yale yako hapa mbele kwa jina la Yesu. Na hiyo ndio Baba anasema ya kwamba anaumba jambo jipya. Ndio maana natangaza kwa jina la Yesu Kristo, leo kuna kitu inazaliwa mpya kwako, leo kuna kitu inazaliwa mpya kwa maisha yako, leo kuna kitu inaumbika mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba jambo jipya. Isaiah 43. Sikuwa nisome hii lakini ni Isaiah 43. Inasema Isaiah 43. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Siamini huyu Mungu akisema once, that's all.
Yes.
Akisema once, that's all.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana naweza kuambia hivi, kama uko chini ya sauti yangu siku ya leo, chochote utashika na sauti ya Mungu ikunenee. Ukitoka kwa ile mlango, sitaki kujua nani atatamka kingine, anything else. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But kile Mungu ametamka kwako kitatimia. Kitatimia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Ambia mwenzako acha kutafakari hiyo iliyopita.
Acha kutafakari iliyopita.
Mwambie wachana na hiyo iliyopita.
Achana na hiyo iliyopita.
Mwambie wachana na last month.
Achana na last month.
Mwambie tuko leo.
Tuko leo.
Na ndio maana ile siku ile mahubiri tu ile yenye iko hapa kwa screen ya kwanza ya siku inasema na hizo siku ni leo. Hiyo siku ni leo. Utatoka mahali hapo ukisema nimeona Mungu wangu. Utatoka hapo ukisema nimeona Mungu wangu.
Amen.
Natangaza hii wiki utashuhudia ya kwamba umeona Mungu wako.
Amen.
Natangaza hii wiki kwa jina la Yesu aliye hai, utashuhudia ya kwamba umeona Mungu wako.
Yes. Yes.
Alafu nasema tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Haleluya! Ndio maana wewe ulikuwa umeona kana kwamba hakuna njia.
Amen.
Nikuje nikwambie kwa sauti ya neno ya siku ya leo ya kwamba Baba anaenda kukutengenezea njia.
Yes.
Hata wana wa Israeli Alitengeneza njia.
Yes. Ndio.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa kwa moto, bado alitengeneza njia. Hata Danieli akiwa kwa tundu la simba, bado alitengeneza njia. Hata wana wa Israeli walipoinukiwa, Esta, Mungu aliwatengenezea njia. Hata wanafunzi wake Bwana alisimama wakiwa pale gerezani kwa ajili ya Injili, Baba alitengeneza njia na akatuma malaika akawaokoa. Hata ninyi natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, Baba anatuma malaika akawatetee. Baba anatuma malaika kuanzia siku ya leo akasimame na maisha yenu, akasimame na kazi zenu, akasimame na familia zenu, akasimame na biashara zenu. Pokea malaika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama aliwaokoa wale wengine, hata wewe atashinda kukuokoa. Wewe ni mtoto wake, unaitanishwa kwa jina lake, anakupenda mpendwa. Ndio maana amenituma nikwambie, hakuna kilio tena. Yeye aishie milele anaomba jambo jipya kwa maisha, anaomba jambo jipya kwa kanisa, anaomba jambo jipya kwa familia zenu. Pokea kwa jina la Yesu.
Receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mwanadamu.
Yes.
Haleluya. Na mimi sijakuja kutia nguvu.
Amen.
Haleluya. Ni wewe uamini neno la Mungu lifanyike uhai.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord church.
Amen.
Wachana na ya kale. Wewe unaona hakuna njia. Kuna mmoja ako na njia.
Ndio.
Anasema, I am the way, I am truth and I am life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye njia. Yeye ndiye njia.
Ndio.
Unaona hiyo baraka unataka?
Ndio.
Yeye pekee ndiye atakufikisha hapo.
Ndio.
Hiyo utukufu unataka kuona kwa familia, yeye pekee ndiye atakufikisha mahali hapo.
Ndio.
Ndio maana siku ya leo naomba kwa jina la Yesu Kristo, roho zikazaliwe ndani yenu kwa jina la Yesu, roho za kumtegemea Mwenyezi Mungu, roho za kuweka imani kwa Jehova, hizo roho zizaliwe ndani yenu in Jesus name.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Umetumikia Mungu siku mingi. Praise the Lord.
Amen.
I can assure you this year,
Yeah.
this kile kiko ndani yako kitasaidia wengi.
Yeah. Amen.
Kile kiko ndani yako kitasaidia wengi.
Amen.
Natangaza hii mwaka umetumikia Mungu na hujawahi ona utukufu wa Mungu na hujawahi ona hizo baraka.
Yes.
I can assure you.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtumishi wa Mungu ninatamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hii mwaka mtaona baraka za Jehova.
Ndio.
Hii mwaka mtaona baraka za wokovu wenu.
Yes.
Ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza furaha ya Bwana itawatosha, natangaza amani ya Bwana itawatosha, natangaza ushirikiano wa Bwana utawatosha, natangaza uzima wa Bwana utawatosha. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachana na ya kale. Ambia mwenzako achana na ya kale.
Achana na ya kale.
Hata wengine ukikumbushwa kale huwezi wapenda, hata mimi hamwezi nipenda. Mungejua kale yangu hamngenipenda. Lakini wachana na ya kale.
Ndio.
Anaumba jambo jipya.
Yes.
Anaumba jambo jipya.
Ndio.
Na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akaombe jambo jipya kwa maisha yenu.
Amen.
Lile jambo ambalo halijawahi onekana tena. Lile jambo ambalo halijaingia kwa moyo wa binadamu. Maana anasema yale ametupangia, hakuna hata sikio imesikia, hakuna hata moyo umeingia ndani yake, wala wazo kufikiria.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ndio maana ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, wengine mnaenda ku experience supernatural miracles, wengine mnaenda ku experience supernatural, mnaenda ku experience utukufu wa Mungu kwa jinsi sio ya kawaida.
Jina la Yesu. Yes. Yes.
Anaenda kuwatendea mambo hakuna binadamu ashaitendewa.
Amen.
He is God. Niliwaambia Mungu wangu mimi namwamini kwa vitu hata hazijaionekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Uko na imani ya kutosha? Na hizi neema ya Bwana mahali hapa. Kuna kitu Mungu ananiprovoke ni declare, simama kwa miguu yako. By end of this year, kama uko na imani, I decree utakuwa unaendesha gari yako.
Amen.
I decree utakuwa unaendesha gari yako. I decree kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wale wanaume mko mahali hapa, by end of this year mtakuwa na mashamba yenu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Natangaza mtakuwa na mashamba yenu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, by end of this year mtaona ushindi wa Mwenyezi Mungu, mtaona upako wa Bwana.
Yes. Yes.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
I receive.
Kalia kiti chako.